Habari, natumaini upo kwenye ndoa au upo kwenye mahusiano. Lengo kubwa la hii video ni kwamba katika swala la kufanya mapenzi, baadhi ya wanaume wengi wameweza kujikuta wakiwa wanafika kileleni au wanawahi kumwaga wakati wakiwa wanafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea siri ya kuweza kudindisha ubao kwa masaa 2 wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kwa sababu tunafahamu kwamba baadhi ya wanaume wengi wamejikuta wakichomeka uume, basi hali hiyo inapelekea wao kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo nimeweza kusogezea utaratibu au mbinu au siri ambayo itakufanya uweze kudindisha ubao wakati unapokuwa unatombana, na ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hii ni aibu ambayo unaweza kuipata endapo ukiwa unafanya tendo la ndoa alafu ukaweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia imeweza kupelekea baadhi ya wanawake wengi au baadhi ya wasichana wengi wanapokuwa na mahusiano na mwanamume ambaye anafanya hivyo, basi inapelekea wao kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa au wanakuwa wanapata tumbo kuuma kwa sababu ya kutoweza kufikishwa kileleni, na wengi au na wengine wanakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya kutoweza kufikishwa kileleni kwa sababu ya hiyo hali ambayo inapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba au mbinu ambayo inaweza kukupatia ni kwamba hakikisha unamwandaa mwanamke kwa muda mrefu, na pia hakikisha una maji ya kutosha ili iwe njia mojawapo ambayo itafanya uweze kudumu zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia usiingize uboo kama unagombana na kuma, hapana. Fahamu kwamba mapenzi ni starehe. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaingiza uboo kwa staili nzuri, usifanye kama unagombana na kuma, kwa sababu itapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Lakini kama unahitaji kuweza kupata mafunzo zaidi pamoja na video za kutombana, basi utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736. Itakuwa njia mojawapo ambayo itaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika